Unajua ninachotaka kukuambia ni nini?
What I want to say is,
Jifunze kuwa na mawazo chanya.
Learn to have positive thoughts.
Yaani mtu yeyote mwenye negative things nyingi,
Mtu yote mwenye mambo hasi,
mengi kuliko mambo chanya, ameharibika hata maisha yake mwenyewe,
many things than positive, is destroyed even in his own life,
na hafai kwake mwenyewe na kwa watu.
Is not favorable to himself and others.
Nawaambia kweli, Hatafaa mpaka kwenye nafsi yake.
I'm telling you the truth. He won't be okay even to his own soul.
Ndio maana leo nataka niseme,
That's why today I want to say,
chagua kuwa mtu wa mambo mema,
choose to be a person of good things.
Chagua kuwa mtu wa mambo mazuri, mawazo mazuri, nia nzuri.
Choose a person to be of good things, good thoughts, Good will.
Kuwa mtu wa hivyo tu.
Be a person of that nature.
Usijaribu kuona sawa sawa
Don't try to see everything okay to hurt a Person without any apparent reason.
kumuumiza mtu mwingine pasipo sababu ya msingi. Kuwa mtu wa mambo mema,
Be a person of good things.
Na hiyo ni matokeo ya mtu wa rohoni.
And that Is a result of person in spirit.
Ukilisoma tunda la Roho katika kitabu cha Wagalatia ni upendo, furaha, amani, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
If you read the fruit of spirits, love, peace, endurance, tolerance, temperance, faithfulness,
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Many of those things, and there's no problem.
Yaani Hiyo iko juu ya sheria.
It is above law.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ambayo ndio Paulo alikuwa anajaribu kuielezea.
He explained it
Hilo ndio natamani nifanye mimi, Niwapende watu wote.
that you should do it. Love all people.
Mtu unayempenda hutapenda kumuona unamuumiza kwa makusudi.
You won't hurt them purposely.
Na kupenda sio hisia.
Loving is not a feeling.
Kupenda ni kuchagua kupenda.
It is choose. It is a choice.
Tendo la nia.
It is a matter of will.
Japokuwa ipo hisia ya upendo, lakini hatujaamuliwa tupende kwa hisia, tunatakiwa kupenda kwa nia.
There is feeling of love. We have been Love by will.
Wapendeni watu, Yaani unachagua tu kumpenda.
Love all people. You just choose to love.
Amen.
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 Nyinyi watu wa ibada ya kwanza ninawapenda katika jina la Yesu.
I love you in Jesus' name, the people of morning service.
Naamini mmepata kitu cha kuwasaidia.
You have gotten something to help you.
Kuanzia leo, chagua kuwa mtu wa mambo mema,
From today, choose to be a person of good things.
Halafu usipoteze muda kujadili mambo ya watu, wakati ya kwako mwenyewe bado unatakiwa kuyawekea mambo msingi mzuri.
Don't lose time to discuss other people's things. One thing you have to put right foundation.